Labda kwako wewe umezungumziaje?
Single Mama ni project kubwa na tulikaa na jopo langu tukafikiri kwamba katika matatizo ambayo hayazungumzwi lakini ni makubwa duniani, la kwanza ni single mothers. Tulifanya utafiti tukagundua kwamba katika kila wanawake 10 wenye watoto tunaokutana nao, watano wanaweza kuwa bado wako kwenye ndoa, lakini watano wanakuwa wanaishi ama wanakuza wale watoto peke yao. Ni tatizo kubwa, ingawa linafumbiwa macho, labda kwa sababu haliui, lakini lingekuwa linaua ni tatizo kubwa kama vile malaria ama HIV ama cancer. Ni tatizo kubwa mno. Ni tatizo ambalo ukilichunguza karibu katika kila familia lipo. Kwa hiyo tukasema lazima tufanye film ama tamthilia. Baadaye tukakubaliana tufanye tamthilia. Lakini katika tamthilia tunataka kuonyesha nini? Tunataka tuonyeshe vyanzo vya single mothers. Wakati mwingine ukikutana na mama yuko na mtoto anamlea peke yake, unamlaumu, hawatulii hawa, wakorofi. Kwa hiyo tukasema lazima tuonyeshe kwa nini tunazalisha ma single mothers wengi. Kwa hiyo katika the first 20 episodes tulitengeneza watu wengine wako katika couple, lakini mpaka zinapoisha kunakuwa na break up. Zinaonyesha kwa nini hawa watu wametengana, kwa nini kuna single mothers. Kwa nini tumefanya hivyo? Ni kuonyesha watu kwamba je, ingekuwa wewe uko katika hii ndoa ungekaa ama ukiondoka au ungeondoka. Lakini pia tumeonyesha namna ambavyo hao watu wana survive na watoto wao, hawa single mothers, jinsi ambavyo wanahangaika kuwa raise hao watoto. Lakini pia tumeonyesha pia single mothers wengine pia ni makosa yao. Unajua sisi tunadhani single mothers wote ni makosa ya wanaume na au wanawake. Kuna wengine ni problem ilikuwa kwa mwanamke, wengine problem ilikuwa ni kwa mwanamume. Lakini pia tumeintroduce kitu kingine kizuri sana. Ukiangalia wenzetu nje pia kuna single mothers. Watu wana raise, wanawake wana raise watoto wao vizuri. Lakini couples hizi ambazo zimetengana kuna saa zinakutana kujadili kuhusu mtoto. Hili kwetu nchini Tanzania halipo. Kama watu wanafanya hivi ni wachache sana. Wanaweza kuwa 10 up to 20%. Lakini asilimia kubwa sana ya couples ambazo zimetengana na mama akawa na raise watoto peke yake zinajenga chuki. Kwa hiyo ule ugomvi wa baba na mama unapandikizwa kwa watoto. Lakini kwa wenzetu wengi wa nje unakuta haipandikizwi. Mtu anaweza akawa na couple yake nyingine akaja akavisit kwa yule ambaye aliyemwacha, wakala chakula pamoja wakaenda. Kwa hiyo tumeonyesha hiyo na tumetengeneza couple moja ambayo iko namna hiyo ili kuwafunza wenzetu kwamba ugomvi wa baba na mama usiambukize mtoto, usitengeneze chuki ya mtoto naye akaingia katika ugomvi kwa sababu ulikuwa umuhusu. Unaweza mkatengana bado mkapata muda wa kuraise watoto wenu. Kwa hiyo mwisho wa siku wa tamthilia yetu tunakuja na ujumbe kwamba kama hamwezi kuungana tena mkalea mtoto wenu pamoja, basi at least mkiwa mbali mumlee huyu mtoto kwa sababu hahusiki na ugomvi wenu. Single Mama, JB Film, Jerusalem Films.
Sawa, JB, labda nataka kujua tu kwamba kwa nini kipindi hiki imeamka sana kwenye swala la tamthilia na sio tena swala la filamu kama ilivyokuwa hapo mwanzo.
Kwanza nataka watu wajue kwamba ni dunia nzima, sio sisi tu. Dunia nzima sasa hivi tamthilia iko juu zaidi kuliko filamu. Sina maana kwamba filamu hazifanywi, hapana. Lakini jaribu kuangalia watu, angalia hata watu ambao wana download kwenye ma-app mengine yale, wanaangalia nini zaidi, utakuta ni tamthilia. Tamthilia sasa hivi imekuwa juu kuliko film na ni season. Zamani wakati tumeanza kwenye TV nyingine ambayo sipendi kuisema, tulipoanzia kuigiza Tanzania, we have a problem na distribution. Hatuna distribution nzuri ambayo inaweza ikasupport kidogo filamu ziwe zitoke. Na ndio maana hii ilitafsiriwa na wengine kwamba Bongo Movie imekufa, lakini the problem was tulikuwa hatuna mahala pa kuuza, hatuna distribution company ambayo tulikuwa nayo. Ilikuwepo zamani ilikuwa JMC akaanguka, akaja nani huyu Steps ambaye naye amepata problem ingawa anajitahidi kuamka. Kwa hiyo hili ilifanya sinema nyingi zisiwe sokoni. Mimi kwa mfano tangu 2016 nimetoa filamu yangu ya mwisho ya Kamba Lobo, mpaka leo sijafanya filamu nyingine. Kwa hiyo ni muda mrefu sana, na wenzangu wengi natumaini wako hivyo. Tatizo ilikuwa wapi pa kuuza, na ikatafsiriwa kwamba imekufa. Hapana. Hii ni mashahidi kwamba station nyingi sana zinarusha tamthilia za Bongo Movie, na sijui kwa nini watu wanashindwa kwenda na namba. Bongo Movie katika pay channel tulizokuwa nazo Tanzania zote zina channel zingine mpaka mbili zinazoonyesha Bongo Movie na ni 24/7. Yaani masaa 24 kuanzia kwa siku zote 7 wanaonyesha Bongo Movie movies.
Kwa hiyo kama ingekuwa ni kitu ambacho hakipendwi au kimekufa, hizi pay TV zisingefanya hivyo. Kwa hiyo ilikuwa haijafa, sema kulikuwa hakuna sehemu sahihi ya kupeleka kazi zetu na kuziuza. That was the problem.